Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, ikiwa leo ni siku ya Jumapili na inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunataraji kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo baadhi ya ndugu zetu na jamaa zetu wa karibu wanaotufuatilia na kutupenda sana wakatamani iweze kurejewa tena kwa mara nyingine dua ya Nabiyullahi Suleiman ibn Daud alayhim assalatu wassalam. Na hii ni baada ya wale ambao tulioshiriki nao katika dua iliyopita, alhamdulillahi rabbil alamin, tayari wameanza kuona mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nasi bila shaka tulipokea mawazo yao na tumeyakubali, na inshallah tumeipanga tarehe 18 ya mwezi huu wa 10 biidhnillah tutarejea tena kuifanya dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, na Allah tujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Sayyiduna Suleiman alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie saatu fi rizqi, kwa maana rizqi iwe na wasaa, na Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia wepesi wa kazi zake, Allah akamjalia kheri nyingi, Allah akampa kwa hurma na utukufu wake. Na hii inakwenda sambamba na password ya namba 19 ambayo hiyo ndio password aliyoitumia Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, na bila shaka hii ndiyo password ambayo inaitwa miftahu kulli khairin, ufunguo wa kila aina ya kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tumeeleza kwa mujibu wa taratibu za kimaarifa na ilmu password ya ndugu yetu Bwana Jabir katika ardhi ya Zanzibar, ambaye yeye amejisajili haraka sana katika dua hii ya awamu ya pili ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, na tukasema password yake imekaa katika rakmu namba 11. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukamwona ndugu yetu Sheikh Musallam kwamba password yake nayo imekaa katika namba 11. Lakini leo tutakwenda kumtazama ndugu yetu Hussein ambaye yeye anapatikana katika ardhi ya Qatar, naye password yake imekaa katika namba 11 katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Sasa ni taratibu gani ambazo lau kama tutazifanya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, Allah atakufanyia majambo yako kwa hurma na utukufu wake Allah kupitia katika password maalumu miongoni mwa password zinazopatikana katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Dua yenyewe inasomeka katika hali ifuatayo: Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Hii ndiyo dua ambayo aliyoiomba Nabiyullahi Suleiman ibn Daud, alayhi salatu wassalam, fa ausaa Allahu rizqahu, Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya riziki yake ikawa na wasaa, kwa maana ikawa pana, ikawa nyingi. Nami pamoja nawe, iwapo tutanyanyua mikono na kumwambia Allah kupitia katika password ile ile aliyoiomba Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari katika kutupa katika yale tunayoyataraji na kuyatamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukatazame jina la ndugu yangu Hussein. Bila shaka ukitazama katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, utaona ni dua iliyotengenezeka kutokana na maneno 19, lakini kadhalika ndiyo dua ambayo iliyotengenezwa na harufi 19, duna hurufi almukarrara, bila harufi za kujirejea rejea. Lakini ukihesabu pia hurufi zilizojirejea rejea katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, utapata harufi zote zilizotengeneza dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, utakuta ni harufi 85. Twende sambamba tuone password ya ndugu yangu Bwana Hassan katika ardhi ya Qatar. Je, inaingia katika namba gani katika dua ya Nabii Suleiman, ambapo tukipiga katika maeneo hayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hurma na utukufu wake, kwa kuwa tumepatia katika taratibu zinazotakiwa, Allah atamfanyia wepesi ndugu yangu Bwana Hussein katika ardhi ya Qatar kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunakwambia nawe ujisajili haraka katika awamu hii ya pili, kwa sababu huenda awamu hii ikawa ni rasmi kwa ajili yako na Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia wepesi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba kuyafahamu mambo katika hali ifuatayo. Bila shaka utatazama katika jina la Hussein. Hussein ni jina ambalo lilotengenezeka kutokana na harufi nne, kwa maana he, hau, alafu sinu, thumma ya, thumma nun. Kwa maana harufi nne ndizo ambazo lilotengeneza jina linalosomeka kama Hussein katika hali za aina kadha. Andika jina hilo ili twende sambamba tupate password ya kutengeneza na kufungua milango ya riziki, lakini kadhalika na kumwambia Allah amfanyie wepesi huyu ndugu yetu Hussein katika ardhi ya Qatar kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ha zimejirejea katika dua ya Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam thalatha marat, zimejirejea mara tatu. Ukitazama vizuri katika dua hii ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, utakuta he ya mwanzo imejirejea imepatikana katika harfi namba 49. Andika 49. Lakini kadhalika utaikuta he namba mbili imejirejea au imepatikana katika harfi namba 65, na he namba tatu utakuta imepatikana katika harfi namba 82 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya majmui wa namba hizi zinakuja 199. Twende vizuri, andika hiyo, twende sambamba tuone namna gani Bwana Hussein katika ardhi ya Qatar tukinyanyua mikono kupitia katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi, kwa namba gani, kwa password gani, kwa utaratibu gani, kwake itakwenda kuwa ni fathi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo kazi tunayoipata kwa kila anayejisajili kutafiti jina lake limekaa katika password namba ngapi, ili tukienda kwa utaratibu ule wa password husika, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hurma na utukufu wake atatujibia tulio wengi na tutafanikiwa katika yale ambayo tunaendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunakuambia nawe jisajili mapema ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika password namba 19 ambayo ni password kipengele cha tatu ambacho bila shaka kinasomeka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ukihesabu harfu sini ambayo katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi harfu sini huwezi kuipata. Kwa hiyo tunaipata katika kipengele namba 3 cha password ya namba 19 ambayo ni aya inayopatikana katika Suratul Fatiha inayosomeka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ukihesabu sini inayopatikana katika aya hii utakuta ni sini imepatikana katika namba 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Andika namba 14 ili twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tuone ndugu yangu Bwana Hussein katika ardhi ya Qatar, password ya mafanikio katika masala ya riziki kupitia katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam inapatikana katika namba ngapi, na vipi tufanye ili Allah subhanahu wa ta'ala atujalie arzaq, riziki zetu ziwe katika hali ambayo tunayotamani na kutaraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Twende harfi namba 3 ambayo ni ya. Ye, ukihesabu katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam utakuta ye zimejirejea mara 8. Ye ya kwanza imekaa katika harfi namba 8, ye ya pili imekaa katika harfi namba 23, ye ya tatu imekaa katika harfi ya namba 30, ye ya nne imekaa katika harfi ya namba 34, na ye ya tano imekaa katika harfi namba 39, na ye ya sita imekaa katika harfi namba 60, na ye ya saba imekaa katika harfi namba 68, na ye ya nane imekaa katika harfi namba 80. Bila shaka la utafanya majmuu kijumlisha itakuja namba 342 biidhnillah. Andika namba hizo twende sambamba uone makubwa yaliyojificha katika jina hili na vipi password zinatupeleka wapi katika mafanikio ya ndugu yetu Bwana Hussein aliye katika ardhi ya Qatar, ambapo tukinyanyua mikono kumwambia Allah, Allah atamfanyia wepesi ndugu yetu pamoja nasi, hasa tunapokwenda sambamba katika password maalum biidhnillah inayokwenda sambamba na jina lake Bwana Hussein katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Lakini harufi ya nne katika harufi inayokamilisha jina la Hussein ni harfu nuni. Nuni nayo ukitazama katika msimamo wa hurufi zinazopatikana katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, bila shaka utapata nuni zimejirejea mara 7. Kwa maana nuni ya kwanza ipo katika namba 7, nuni ya pili ipo katika namba 9, nuni ya tatu ipo katika namba 14, nuni ya nne ipo katika namba 24, nuni ya tano ipo katika namba 42, nuni ya sita ipo katika namba 61, nuni ya saba ipo katika namba 85. Ukijumlisha hesabu inakuja 249 katika hali za aina kadha. Kwa sasa jumlisha hesabu za mwanzo zote zile, alafu hesabu itakuja namba 790. 790 igawiwe kwa mara 19, hesabu itakuja 779 na itabaki namba 11. Inatupeleka kule kule katika Suratul Hashri ya kwamba tunapotaka Mwenyezi Mungu amfungulie kheri nyingi ndugu yetu ambaye si mwingine ni Bwana Hussein katika ardhi ya Qatar, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunahitajika kufanya dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam mara 790. Kila tunaposoma mara 199 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunasoma aya inayopatikana katika Suratul Hashri mara 11, kwa sababu hii ndio password ya namba ya mafanikio kwa ndugu yangu Bwana Hassan katika Hussein katika ardhi ya Qatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Je, taratibu zinaendaje na mazingira yanakuwaje katika hali ya aina kadha? Tushafanya taratibu kwa wote ambao tayari wamejisajili, password zao tumekushazipata, na inshallah biidhnillah tutakuwa na siku tatu ya dua, alafu ile siku yenyewe sasa tarehe 18 ndio itakuwa rasmi kabisa na tutakuwa live kabisa kupitia katika channel yako hii. Zimebaki siku chache na pia idadi ya watu ambao tuliohitaji imebaki wachache pia. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, jitahidi nawe uwe ni mmoja katika wale ambao tutasumbuka kuipata password yako na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kumbuka tunapotaka riziki kwa Allah, yani riziki sio sharti iwe ni mali. Kupata mke mwema anayekusikiliza katika kila hatua ni riziki. Kupata mume mwema anayekusikiliza katika kila jambo na kutekelezea ni riziki. Kupata watoto pia ni riziki. Lakini kadhalika kupata marafiki wazuri wenye kheri na wewe ni riziki. Lakini kadhalika kazi zako kwenda vizuri ni riziki. Mali kuwa nyingi ni riziki, na mfano hayo tumwambie Allah. Lakini kadhalika kupata afya iliyokuwa bora, wewe mwenye maradhi Pia ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam. Mimi pamoja nawe tukimtakia mazuri na kheri na mafanikio ndugu yetu Bwana Hussein katika ardhi ya Qatar, basi tutapita katika taratibu hizi na Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kutujibu kwa hurma na utukufu wake Allah, kwa sababu Allah anapenda wanaofanya mambo bil itiqani au biitqanin, kwa uhakika katika kile ambacho mtu anayekifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nawe jisajili haraka, kwa sababu muda umekwisha na mambo yamekwisha katika hali za aina kadha, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Vipi utajisajili? Namba hizo naziona, tupigie simu, tutumie message au tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp. Ardhi yoyote utakapokuwa, nchi yoyote utakapokuwa, mkoa wowote utakapokuwa, dua inafika mahala ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tukutane katika darsa ijayo biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.